Rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kongamano ni zuri, limefana, Waislamu wamekuja kwa wingi na nimefurahi kwa sababu
Mambo situharibie huku.
makongamano kama haya yanatakiwa yafanyike mikoa yote, kwa sababu watu wamekuja katika wengi niliowauliza, nasema alhamdulillah, wanashukuru kwa kongamano hili. Na kongamano hili hasa mimi nafikiri watu wameelewa, wameondoka hapa kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Tutakia amani nchi yetu, na hasa ukiangalia katika uchaguzi unayekuja ni muhimu sana. Na mimi nimewaambia utulivu tuliofanya hapa upo kwa sababu amani ya nchi ipo, ndio maana tumetulia hapa inshallah.
Kuna mtu mwenye swali?
Katika kitu ambacho kimezungumziwa leo Mazinge ni namna ya kuwa wavumbuzi, wagunduzi.
Naam.
Mada za leo zilizozungumziwa.
Naam.
Unazungumziaje hivi katika imani yetu ya Kiislamu na mambo ya
Ugunduzi, ukiangalia mambo ya ugunduzi yote yalishasemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam karne ya 8. Kwa hiyo sisi tunarudia, na hasa ukiangalia mashehe wote walikuwa wanasema hapa walikuwa na nukuu katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shehe mmoja hapa alisema, msomi wa kwanza alikuwa Ibn Sina, na mambo mengi tukapitia. Kwa hiyo ugunduzi upo na Uislamu ndio unahimiza hiyo inshallah. Naam.
Imani? Moja kati ya jambo ambalo pia limeibua sana hapa na kwa malezi ya kiimani kwamba watu wanatakiwa wawe na amani.
Naam.
Kwa sababu amani ndio inasababisha watu waweze kumwomba Mungu vizuri na pia
Swali la mwisho hili.
Naam, naam.
hapo vipi Sheikh Mazinge?
Ni jambo muhimu kwa sababu amani sio ya binadamu, amani ni ya Allah. Unaposema salamu alaikum, unamtakia mtu amani. Manabii wote walikuja wakatangaza amani. Nabii Isa alayhi salam katika Yohana 20:17 anawaambia watu amani iwe kwenu. Alipokuja Bwana Mtume katika Qur'ani 10:30 anasema maamkizi ya peponi ni assalamu alaikum, maana yake amani iwe kwenu. Na amani ikitawala katika nchi yetu, kila mtu atafanya kazi, atafanya biashara, bwana, maendeleo yataendelea. Na nyinyi vile vile waandishi wa habari mtafanya kazi yenu kwa amani, kwa sababu amani ikivurugika hata kushika kamera itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani katika nchi yetu na awajalie viongozi wakubwa wa nchi wote kuwapa amani, na hasa kumwombea mama yetu dua Samia Suluhu Hassan na baraza lake la mawaziri. Na ukiangalia tunapokwenda sasa hivi, tunataka Mwenyezi Mungu atupitishe katika hali ya amani na salama, na kura watu wapige kwa amani na salama. Na sisi Waislamu na ambao si Waislamu, ajalie Allah tukae kwa amani na salama, kwa sababu tunapokuwa na amani na salama katika nchi hii tutamwabudu Allah kama anavyotaka. Kama amani inakuwa hakuna, basi Wakristo hawatamwabudu Allah na sisi Waislamu, Wakristo hawatamwabudu Mungu na sisi Waislamu hatutamwabudu Allah. Kwa hiyo kikubwa ni kusisitiza amani katika nchi yetu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani katika nchi yetu na atupitishe kwa salama salimini insha Allah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimepata fursa ya kusema, lakini wakati napewa nafasi ya kusema nilikuwa najiuliza, wanazuoni waliokaa hapa mbele, mi naenda kuchangia nini? Lakini mtu mmoja akaseme, lakini wakati nakuja kakaangu ananiambia nisiseme Simba wala Yanga. Nikamwambia na mimi siseme, ila nitajitahidi kuingia kuchangia kile ambacho ninachokiweza. Ndugu zangu, shehe wetu Bande katuambia maneno mazito sana. Unapoamua kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hijra yake, kuna vitu unajifunza katika akili vikubwa sana. Sisi watu wa mijadala huwa tunaweka mambo katika sehemu kuu tatu. Kwanza maandishi, cha pili historia, cha tatu akili inafanyaje kazi. Mtume angeweza kubaki katika mji wa Maka na kufanya kile chochote anachoweza, lakini Mtume kuna kitu alikitazama kisha akaamua kuhama kwenda Madina.
Lakini kwa maelezo ya Sheikh Bane, aliporudi tena Maka alikutana na watu ambao waliomfanyia mambo mabaya. Kwa nguvu alizokuwa nazo Mtume ilitosha. Ningekuwa mimi kama mimi binafsi, lazima ningejibu tu mapigano, nisingekubali. Lakini Mtume kuna kitu akawa anatufundisha. Mtume kuna kitu akawa anatufundisha ndani yake. Nini? Mtume alikuwa ni mtu wa haki na mtu wa kutengeneza amani. Unapomsoma Mtume wakati anatoka Taif, jambo lilikuwa kubwa sana, mimi singeweza binafsi. Alipopigwa mawe, alafu uwezo wa kurudisha anao, malaika walimshukia, kisha wakamwambia, Mungu kaona walichokufanyia, kaona vyote, mpaka Mungu katutuma sisi, basi kuna jambo naye hapa mwamba. Huyu mwamba anaweza akakichukua hiki kijiji akakipindua chote chini juu, au haya mawe akatandika. Sema tuwafanyie nini hapa? Ingekuwa wewe ungesema yaani usibakishe hata sisimizi, wewe piga sisi. Lakini Mtume akamwambia, ya Rabbi, wasamehe hao, kwa sababu hawa hawajui wanachokifanya, huenda katika migongo yao wakatoka watu wakaniamini mimi na wakakuabudu wewe. Unajua kama Kiswahili chetu tunaweza kusema labda Jibril akatikisa kichwa hivi kwa sisi eh? Afu akamwambia la kabisa, sadaqa man sammaka raufur rahim, amesema kweli aliyekuambia we msamehevu tena we mpole, kasema kweli. Kule katika Qur'ani, harisu alaikum bilmu'minina raufur rahim. Hii inaonyesha Mtume alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini ukiachana na hilo, kulikuwa na mazonge mengi yametokea, mpaka siku moja Mtume alikaa na Abu Dharri akamwambia, fakaifa idha raaita fi ummati athar, we Abu Dharri, unaonaje itakapofika kipindi katika umma wangu kuna watu watajimilikisha kila kitu, magari wao, majumba wao, kila kitu wao, yani kila kitu watachukua. Mtume alimwambia Abu Dharri, alikuwa anajua alivyo, watafanyaje? Akamwambia, wakati huo kama nitafika, saadribu bisaifi hadha, mimi nitachukua panga nitaua wote. Mtume akamwambia, la, usifanye hivyo hata talqani, mpaka utapokutana na mimi siku ya Kiyama. Hii inaonyesha nini? Kurudi kwa Mtume pale Maka alafu watu kuwaacha uhuru, inaonyesha namna ya Uislamu unavyothamini haki na amani na hauthamini kuleta madhara kwa wanadamu. Nimalizie, sijatoa haya kwa sababu mimi sio muumini sana wa manimani hizi. Nikitoa hapa utakasema mtu anashika kidole, hiyo mbona irabu mbaya hiyo. Mashehe, mimi sio muumini sana wa nahau, na siku zote na mbeleni naweza kuanzisha dhehebu langu likawa baya kweli kweli. Nahau, mimi sio muumini sana. Shebana hizi ila Allah ila harfu jari Allah ismu majrur, sijui Allah ila kamvuta nani hapa. Asema. Siku moja kuna mahala kakaangu natoa mawaidha. Unajua bwana, kuja mawaidha. Wallahi sijakaa chini, kuna mtu kanyosha kidole. Akanambia, Sheikh Shafi, hiyo mani gani hiyo?
Bwana, natoa mawaidha bwana, niuliza mani. Nikamwambia bwana, mani ziko mbili tu, kuna Man United na Man City, chagua wewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.